Utotoni miongoni mwa wanafunzi linaendelea kuwa changamoto kubwa, ikibainika kuwa watahiniwa wa kike 49 wa kidato cha 4 na wawili wa gredi ya 6 maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Mashariki watafanya mtihani wakiwa wajawazito, huku wazazi na washikadau wakitakiwa kushirikiana ili kupambana na kero hili. Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Bungoma, Catherine Wambilianga, amelalamikia idadi kubwa ya watahiniwa hao akitaka ushirikiano baina ya viongozi kupigana na tatizo hilo katika kaunti hiyo. Naibu kamishna wa eneo hilo Peter Yegon anaomba ushirikiano uwepo ili kuwatia mbaroni wanaowapachika mimba watoto.
Bali ano baruka sibala sino sa.
Ninasikitika sana kama mama county kwa sababu tunapoanza mtihani kuna baadhi ya watoto wetu wa tayari wako na mimba na wengi labda watazaa wakati wa mtihani. Just to give you a brief history and statistics. 46 children are pregnant in Webuye East, Mheshimiwa Investor. Na tunatarajia hao watoto wafanye mtihani. Hatutawafukuza shuleni, lazima wafanye mtihani. 26 children from Webuye West, wasichana wako na mimba. Jameni, alafu hata kwa hiyo junior secondary bado tuna watoto wana mimba, wasichana wawili. Hii ndio statistics tayari tumetembea tukapata. Na mama wa kaunti ni wa kaunti mzima. Sasa kama Webuye peke yake tuko na watoto karibu 50 something. Nitakuwa mgeni wa nani? Naomba wazazi wetu, watoto wetu wanapofunga shule, kama wazazi, especially wewe mama, kaa chini na mtoto wako, asiende kutembea ovyo ovyo.
Tukiamsha walimu wote hapa, heads of institution, watuambia wale watoto ambao wanafanya mtihani in that year kumekuwa na absenteeism kama ya watoto 20 hawajakuwa shuleni. Watoto wetu wanazunguka hapa, tunapatiwa statistics kwamba tuko na watoto 20 na kitu wenye wanafaa kufanya mtihani, lakini wamepachikwa mimba. Lakini huwa nashindwa, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu ama inatoka wapi? Because now we are talking about these girls who are pregnant. We should be talking about the people who impregnated them. Who are these ones? Who are these? Can you bring forward these people so that tukiendelea kuhurumia wale ambao wamepachikwa mimba, we also deal with these ones wenye wanapachikana mimba, kwa sababu wenye wanapachikana mimba most of the
Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na upachikaji wa mimba, huku msimu wa mavuno wa zao la mahindi ukiendelea katika kaunti ya Trans Nzoia, onyo kali imetolewa kwa mawakala wanaodaiwa kuhangaisha wakulima kwenye biashara ya ununuzi wa mahindi. Hii ni baada ya kuaminika kuwa baadhi yao wamekuwa wakihitilafiana na mashini za kupima uzito ili kuwahadaa wakulima. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Trans Nzoia.